Hello, hii ni Tech Land na leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza poster kama hizi kwa ajili ya product zako au bidhaa zako unazoziuza. Una haja ya kuposti picha ambazo hazina mvuto kwenye kusambaza bidhaa zako au kutangaza bidhaa zako, wakati unaweza kutumia dakika 2 au 3 tu kutengeneza picha nzuri nzuri kama hizi kwa ajili ya bidhaa zako. Cha kwanza unachotaka kufanya ni kuwa na application ya CapCut. Kama hauna, unaidownload. Baada ya kuwa umeinstall, basi unaifungua. Baada ya kuifungua, juu pale utaona neno limeandika expand. Uki expand basi zitatokea application nyingine nyingi, lakini sisi tutabonyeza hiyo imeandika AI poster. Kwa hiyo utaibonyeza. Baada ya kuibonyeza basi itakuja hivyo. Hapo utaona imeandika smart script, lakini sisi hatutaki kutumia hiyo simple, tutatumia hiyo advanced kwa sababu tunataka kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo utabonyeza advanced. Juu pale utaona sehemu imeandika title. Hapo ni sehemu ya wewe kuandika jina la ile product yako. Kwa hiyo utaandika jina la product yako. Mimi mfano nimeandika iPhone 19 Pro Max, kisha hapo chini utaweka sifa za ile product yako, description. Kwa hiyo mimi nitaisifia hii product yangu ili iweze kuvutia wateja, pia na kuweka sifa zake kwamba ina vitu gani hapo. Kwa hiyo nitaandika iPhone 15 ina labda GB 200, 516 GB, alafu labda 32. Yes, kwa hiyo unaweka wewe kulingana na bidhaa yako unayoiuza. Inaweza kuwa nguo, basi utaweka sifa za nguo hapo. Umeona? Yes. Kwa hiyo inategemea na bidhaa. Baada ya kumaliza kuweka, basi utashuka hapo chini. Utabonyeza see all, then hapo utaweka labda contact information. Kwa mimi nitaweka email yangu. Pia wewe unaweza kuweka namba yako ya simu au contact zingine. Pia kama una website basi utaiweka hapo. Kama hauna, kama una YouTube channel unaweza kuweka hapo, na unaweza kuweka hapo link, au kama una WhatsApp group unaweza kuweka hapo link pia. Umeona? Kwa hiyo pia pale juu unaweza kuweka maneno kuongeza kidogo. Alafu chini hapo kuna sehemu ya kuweka picha hapo. Kwa hiyo unachagua picha yako, unakuja unaweka picha ya ile product. Kisha ukiona huko chini baada ya kuweka tu picha yenyewe imecategorize kwamba hii product iko kwenye category gani, imeniandikia yenyewe electronic product. Umeona? Alafu hapo kuna marketing. Mimi nataka hii iwe promotion. Ina maana nitachagua promotion. Kwa hiyo baada ya kumaliza, ninachokitakiwa sasa ni kumaliza generate. Kwa hiyo yenyewe itaanza kugenerate hizo product. Nitaweza kuchagua ni product gani niichukue niitumie katika matangazo yangu. Kwa hiyo hizo unaweza kutumia kama post kupost Instagram au hata WhatsApp au hata Facebook, kila mtandao wa kijamii unaweza kuwa unachukua hizi unaposti. Kwa hiyo inaweza kuwa njia nzuri sana ya kutengeneza product post zako ambazo utakuwa unapost katika mitandao ya kijamii. Pia unaweza kutumia hizi hizi kutengeneza advertising, kutengeneza Facebook ads, and pia ukatumia ikakusaidia kuingiza wateja zaidi huku ukiwa umetumia njia rahisi sana, huna haja ya kulipia sijui nini. Lakini pia kama utahitaji kulipia unaweza kufanya hivyo. Ya, lakini hii ni njia rahisi sana ya kutengeneza ads au matangazo au poster za kusaidia wewe kuuza bidhaa zako kwa urahisi zaidi. Sasa hivi tunatumia AI kufanya biashara na mambo yamerahisika. Kwa hiyo sidhani kama utatumia njia zile za zamani kutengeneza biashara. Pia unaweza ukarodi nyingi kadri uwezavyo. Kadri ukirodi more inakutengeneza design nyingine nyingi tofauti tofauti kama unavyoziona hapo. Hizo ni design tofauti tofauti za hiyo product. Kwa hiyo sidhani kama utakosa kupata design moja nzuri kati hata ya design 50 ambayo hii AI imekutengenezea. Ya, ni simple kama hiyo. Kwa hiyo kama umejifunza kitu hapa, naomba usubscribe kwenye channel yangu, pia like hii video, unaweza pia uka comment, hiyo itanisaidia sana. Ya, kwa hiyo unaweza ukachukua hiyo picha uka export.